Moja, mbili, tatu. Tuongeze makofi mengine na vigelegele.
Aidha, kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendelea kuwaletea wananchi wake wa Tanzania maendeleo, lakini kupambana na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kupitia falsafa yake ya 4R. Wizara ya Katiba na Sheria ni moja ya vinara wa utekelezaji wa 4R ambazo ni maridhiano, yani reconciliation, ustahimilivu maana yake resilience, mabadiliko maana yake reforms, na kujenga upya yani reconstruction. Kupitia falsafa hizi, wizara inawezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya sheria pamoja na msaada wa kisheria. Na nyote mnafahamu wizara inaendelea kutoa msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia unaoendelea kutolewa bure nchini. Na hadi sasa wizara imefika katika mikoa 7, yaani Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Shinyanga, Ruvuma na Njombe. Na hivi punde wizara itaendelea na Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia katika mikoa mingine iliyosalia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar, visiwa vya Pemba na Unguja, tukishirikiana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaendeshwa na wizara katika maeneo mbalimbali nchini imeleta hamasa kubwa ya wananchi kuwasilisha malalamiko, hoja mbalimbali za kisheria ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Ndugu wageni waalikwa, tunaishukuru programu ya kujenga uwezo wa taasisi katika kupambana na rushwa nchini, yani BSAAT, ambayo imewezesha uanzishaji wa kituo cha huduma kwa mteja kwa ajili ya kupokea taarifa na malalamiko yanayohusu tuhuma za rushwa, ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi ama mtu mmoja mmoja, na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma zinazotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki. Ndugu wageni waalikwa, serikali iliamua kuanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo mwananchi anaweza kuwasilisha lalamiko lake kupitia namba ya simu 026 216 0360. Huduma hii inasaidia kuwafikia wananchi wengi hususan wasio na uwezo wa kumudu gharama za usafiri kuja kuwasilisha malalamiko yao wizarani. Kupitia huduma hii, wananchi ambao wapo maeneo ya mbali sasa wana uwezo wa kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya simu katika kituo cha huduma kwa mteja, na malalamiko hayo yakafanyiwa kazi kwa wakati bila mwananchi kulazimika kufika ofisi za wizara. Hii inathibitishwa na takwimu zilizopo kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 kituo kilipoanza kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Ndugu wageni waalikwa, Kituo chetu cha huduma kwa mteja ni ishara ya maendeleo na uthibitisho wa dhamana yetu ya kuwahudumia Watanzania kwa bidii, uwazi na uadilifu. Kuanzishwa kwa kituo cha huduma kwa mteja katika zama hizi za teknolojia ni hatua muhimu inayohitajika katika kuboresha njia za serikali za kushirikiana katika utoaji wa huduma. Hii inaonyesha kutambua kwetu kwa mahitaji yanayoendelea na matarajio ya wananchi pamoja na juhudi za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi. Juhudi hizo ni muhimu kwani wananchi wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kituo cha huduma kwa mteja ni ishara ya wazi ya dhamira ya serikali kutumia njia rahisi za kiteknolojia kuwafikia wananchi ili waweze kuwasilisha changamoto zao na kuweza kutatuliwa kwa ufanisi na kwa wakati. Kituo kinafanya kazi saa zote za kazi na upo mpango wa saa zote za kazi na kwa siku zote za kazi, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini wizara ina mpango wa kuongeza muda wa kutoa huduma kituoni uwe ni muda wa saa 24 na pia kuongeza siku ili iwe wiki nzima, yani pia Jumapili, Jumamosi na Jumapili, yani siku zote 7 za wiki. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitumie muda huu kutambua na kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote waliojitolea na kufanya kazi hii ambayo ndiyo iliyofanya jambo hili liliwezekane. Shukrani za pekee ziwaendee wadau wa maendeleo FCDO kwa kushirikiana bega kwa bega na serikali katika uanzishwaji wa kituo hiki ambacho kitahudumia wananchi kwa wigo mpana zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu wageni waalikwa, vile vile napenda nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa katika kuibua malalamiko yanayowakabili wananchi ambayo yanafanyiwa kazi moja kwa moja na kituo hiki. Na katika mfumo huu wa kutumia teknolojia, hakika vyombo vya habari ni mmoja wa wadau wetu muhimu sana katika jambo hili. Natoa wito kwa vyombo vyote vya habari kuhakikisha kuwa wakati wote vinafikisha elimu na habari za uwepo wa kituo hiki kwa wananchi, ili wananchi waweze kukitumia kituo hiki ipasavyo. Tumepokea malalamiko ambayo si haba, lakini naamini ukiongeza kampeni ya kuwaelimisha wananchi kuhusu uwepo wa kituo hiki, tutaweza kupokea malalamiko mengi zaidi na kuweza kutatua changamoto nyingi zaidi ambazo zitawafanya wananchi waweze kupungukiwa na changamoto ambazo zinawakabili. Endeleeni kuhabarisha umma na muongeze nguvu na jitihada katika kutoa mrejesho kwa jamii na namna malalamiko au hoja zinavyoshughulikiwa na wananchi kupata haki zao. Hivyo basi, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo vyombo vya habari katika kuhakikisha wananchi wanakifahamu kituo na namna ya kuwasilisha malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Tunawaahidi kabisa tutawafikia mara kwa mara, mara kwa mara ili kuwapa mrejesho wa yale ambayo tumeyapokea na ni namna gani tumeweza kuyatatua ili wananchi wafahamu sio tu uwepo wa kituo hiki, lakini na kwa namna gani kituo hiki kinashughulikia changamoto zao. Niendelee pia kuviomba vyombo vya habari na wananchi wote tushiriki kwa ukamilifu katika kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia, kwa sababu kampeni hiyo ndio pia imetupa hamasa zaidi ya kuanzisha kituo hiki. Kwa hiyo kituo hiki pia ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa, natamka tu, sina mahali pa kufanya kingine, natamka tu. Haya, nitamke. Kiko ndani eh? Aha, kule ndani kule. Haya, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kituo cha huduma kwa mteja kimezinduliwa rasmi. Kauli mbiu yetu, tunakusikiliza, tunaelewa na tunakusaidia. Tunakusikiliza, Tunaelewa na tunakusaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.